Read for us.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, "Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu." Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, "Mtoke huyu." Akamtoka saa ile ile.
And it came to pass as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying. The same followed Paul and said and cried, saying, These men are the servants of the Most High God, which shew unto us the way of salvation. And this did she many days. But Paul, being grieved, turned and said to the spirit, I command thee in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out the same hour.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kukosa kufikia kwa mema yako mengi mengi mengi,
So you can get into your goodness because of not believing, but not being certain, because faith is being certain.
kwa kutokuamini, kwa kutokuwa na hakika. Maana imani ni kuwa na hakika. Hayako mambo naamini yako.
They are not there, but you believe they are there.
Ndio nikauliza vijana wengine walipiga simu kutoka huku Nairobi.
I asked some young men who called from Nairobi, oh, our child has been examined and told that the kidney is swollen.
Oh, mtoto wetu amepimwa, ameambiwa figo imefura, yaani haiachilii mkojo ikatoka nje, haja ndogo kutoka nje.
It's not able to release all the dirt.
Ndio imefura inakuwa kubwa huko ndani.
So it's swollen and becoming bigger.
Akilala hata huwezi ona kwamba ameharibu mashuka,
When she sleeps, they're not able to relieve themselves.
ni madone tu.
It's just some little.
Oh, nikauliza swali, oh, mtaalamu aliwaambia figo imefura maana haiachilii haja ndogo itoke.
So I asked them a question. So the expert told you the kidney is swollen, so it cannot do its work. They cannot be able to relieve himself.
Oh,
Okay.
mkaamini kwamba imefura
And you believe that it's swollen,
na mkaitikia ni kweli,
and you accepted it that it's true,
na mkawa na hakika na hilo,
and you are sure and certain about it,
hata mkawa na vithibitisho, si hata waona akilala
and you had the evidence that when he sleeps,
hatuoni ishara za haja ndogo.
we don't see any relievement.
Hata ukifungwa pampers ni kadone tu kidogo hapo.
Even though we put on the Pampers, it's just a little of it that comes out.
Nikawauliza swali, ninyi mliiona huko tumboni imefura?
I asked them a question.
Hapana.
Did you see that it's swollen in the stomach?
Lakini mliamini vile mtaalamu amesema ni hivyo hivyo.
No. But you're believing what the expert is saying.
Basi geuzeni hiyo imani hiyo, geuzeni hiyo hakika hiyo, muamini ya kwamba Yesu alisema tukiomba lolote kwa jina lake atafanya.
Now change that faith, change that surety, and you believe that Jesus said, whatever you ask in my name, he shall do it. Do you believe that?
Mnaamini hivyo? Haleluya.
Hallelujah.
Alisema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He says, whatever you ask in my name, I shall do it for my Father to be glorified in my Son.
Uamini hilo.
Believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema ndio.
And they said yes.
Oh,
Okay.
basi uamini ya kwamba vile neno la Mungu linavyosema ndivyo lilivyo.
That's it. Believe that whatever the word of God says, that's how it is.